Na mfalme wake wote hakuacha hakusalia hata moja, lakini akawaharibu kabisa wote waliokuwa waliofuatia. Hakuachilia wote waliovuta pumzi. Maana hakuacha yoyote avute pumzi, alihakikisha wote anamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaweza kukwambia nimekupa hiki kitu, lakini hautakichukua bila kupigana, hautachukua bila kupambana, hautachukua bila kupigania haki yako.
Amen.
Haiko namna unakaa tu hapo ndio Mungu atakubariki, hapana. Inabidi sasa ujitoe, inabidi uache dhambi ili Mungu akupe ile maeneo, ili Mungu akutimizie ahadi yako. Kuna watu wengi kwa leo wana ahadi ya kwenda Ulaya, kuna wengine wana ahadi ya kubarikiwa manyumba, kuna wengine wana ahadi ya kusema mtoto wako ndo atakuwaka baraka yako, na kama umuombea atafariki na usikie ile baraka. Na kuna wengine baraka utaondoka utaenda Ulaya, lakini kama ile ahadi uiombee itaenda na mtu mwingine. Kwa leo tuko tunajikuta watu walipambana kwenye huko kambini, wataondoka waende, lakini unakutana mwingine alitoa pesa zake. Anasema mimi nataka niende Ulaya. Wanachukua jina yako wanampa huyu. Au kukeshi. Amen.
Amen.
Mungu atubariki. Kama Mungu alikupa haki, akakwambia utamiliki, omba sasa. Acha dhambi tu sasa, ili Mungu afikishe kile alichokinena. Hauwezi ukakaa tu ukapata kile kenye Mungu alinena. Amen. Mimi nashangaa kuna watu wengi unasikia mtu anakuambia nimepana pesa nyingi uniombee nini? Unajiuliza maana yake amepana pesa na anahitaji na maombi. Anapenda aende kwa jina ya mtu mwingine. Tena anapana na pesa, anahitaji tena na maombi. Uko afuata. Sasa wakati unakuja kuharibika, wewe unaoomba na unaanza omba Mungu ni sana. Huyu ananiambia nimuombee. Amepana pesa nyingi. Sasa nanunua jina ya mtu mwingine huyu. Sijui kama mnanielewa. Sio amenunua jina ya mtu mwingine. Maana anapambana aingie katika nchi za Ulaya. Na wewe mwenyewe umeivisha huko tu kimya. Ulaya wangu nataka hivyo, niko miaka 20, niko miaka 15, 18 nitaenda Ulaya. Kumbe kuna mwingine naye ashachukua, yeye amepana pesa. Na wewe unakaa tu, maombi hauombi, kanisani hauendi, hakuna unachofanya. Lakini kuna mwingine anafanya kitu kwa jina yako. Mungu atuhurumie. Lakini omba. Mungu, mimi sina pesa. Sina chochote. Ninajua kuna watu wako kisirisiri kufanya mambo. Nisaidie, unitendee mema. Jina langu lifikiriwe. Kuna mtu mmoja alikuwa hapa. Nilimwombea, alikuwa Kongo. Kana niambia hapa Zambia naona. Mimi naomba naona kuna mtu anataka aende kwa jina yake. Nikaanza vuruga. Ule mtu asiende kwa jina mwingine. Nikaanza vuruga, Mungu saidia dada aende ndio mwenye jina yake. Lakini kuna mwingine amejipanga. Anapambania haki ya mwingine aibebe. Na huyu naye baba na anasema niombee. Nikaomba, nikaomba, nikamwambia Mungu ataipusha, utaenda tu. Jina yako itafika. Kwa leo Aisha ina niona haiko hapo. Ashaondoka. Ni alikuwa anaishi na nyinyi, alikuwa anaingia na nyinyi hapo kwa hiyo. Amen. Pambania haki yako.
Amen.
Kama ni kuomba, omba. Hakuna kitu Mungu anaweza kumiliki kwako ukimiliki bila kukitoshia jasho. Hakuna. Hiyo ndio mtu anachanganyikiwa. Baraka zako zinakuja. Ndio zimetabiriwa. Kuzimu kumesikia kama baraka zako zinakuja. Shetani atafanya kazi. Unajua mimi shetani nasikiaka neno. Wanapoongea, mnasikia neno pale walisema, nendeni mfuatilie maneno, ule mtu asifanikiwe. Sasa na wewe pambana sasa uombee ile maneno yako yafike. Unasikia kama wana wa Israeli kutoka Misri waliposikia kwenye bahari ya Shamu wakavuka. Hizi falme tano zikasikia. Mfalme wa baba, mfalme wa baba wa Yerusalemu, mfalme wa Bashani, hawa Kanaani wa Yeriko wakasikia. Wakasema kuna watu wanakuja. Hao watu wamevuka bahari ya Shamu bila kitu chochote. Hakuna meli, wanavuka tu. Na wamefika jangwani, hakuna chakula, lakini wanakula na wanaishi. Hao watu ni watu gani? Habari zinatembea na habari za Mkristo aliyeokoka zinatembea. Na wachawi wanajua kuna mtu yuko hivi ana nyota fulani, na tunasikia habari zake za mama. Ndio maana watu wa Mungu wanaanza sema kwa ufupi tu, atasema mambo yake yote. Wanajua kama shetani mtega habari, nani anakuwake iko pale.
Sasa watu wa Mungu wanaenda kuzuzulia mbele za Mungu, shetani akaenda katikati yao. Na huko hapo nasikiliza waombaji wanakiomba nini. Usiwaze kama unapoenda omba kama shetani anabaki yake habaki yake. Nani kuwaka yupo pale. Hivi tu kuomba na iko hapo.
Ndiyo.
Mahitaji mko naombea iko nasikia. Kama sasa wewe anasikia sasa bali panga nini kwenye maombi? Balisema waombe kitu fulani, kitu fulani. Msikubali kifike. Mwende mkiamwalimu. Msikubali. Sasa wanaenda pambana kule. Sisi tunapambana huko. Baba anapambana kule. Sasa inabidi tupambane sisi tushinde, yao washindwe. Amen.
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 Ndio kazi ya kutafuta Mungu. Watu wa mingi hawazoei kuomba, wanazoea kuombewa. Usizoei kuombewa, uzoea kuomba. Ndio una watu wanakuombea. Omba sasa na wewe. Juu wakati watatuma marudio, watakuja kwako, hawatakuja kwa muombaji. Muombaji anaambia inakuwa ananiombea. Omba na wewe, kwa sababu itakapotokea itakuta wewe kule unaomba, huyu naye huko anakuombea. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wenzetu walikuwa na nguvu ya kuomba. Na wakati Yoshua alimwachia uwezo ya kubeba madaraka, Biblia inasema Mungu alienda anatimiza kile kenye Mungu alikuwa anasema. Kile kenye Mungu aliamuru. Ibidi akifanyizie kazi. Tukisoma kwa 12 mstari wa kwanza, Yoshua 12 mstari wa kwanza inasema hivi: basi hawa ndio wafalme wa nchi ambao wana wa Israeli waliwapiga na kumiliki nchi yao ngambo ya pili ya Yordani, upande wa mawio ya jua, katika bonde la Arnoni mpaka mlima wa Hermoni, na nchi yote ya Harani upande wa mashariki, Sihoni mfalme wa Amori. Hao wote wafalme walikuwa pale. Ukirudia 19, kulikuwa falme tano zilisimama zipigane na watu waliojichanga wanasema sisi hatuna nguvu, ni watu wa Amori. Wanasema wa Gibeoni, sisi tunasikia habari zenu, hatutaweza kupigana na Mungu, tunajiunga na nyinyi, mtuwache wazima. Wakasema kama tutawacha wazima, muhakikishe nyinyi mnakuwa watumwa, bora tuwe watumwa, maana sisi hatutaweza kupigana. Sasa hii falme tano zikasema, kwa nini mmejichanga na Israeli? Tutawamaliza. Wanaenda kupigana watu wa Gibeoni. Gibeoni anaambia watu wa Israeli, tunapigwa huku, msikubali tuaibike. Sisi tumejiunga na nyinyi kufanya agano na nyinyi. Amen. Hii masiku nakwambia hivi, fanya agano na mtu anayemjua Mungu.
Amen.
Jumpingo haitakubali na wewe ushaungana na mtu mwenyewe anatumika na Mungu. Mungu hawezi kukubali mtu kama iko vizuri na Mungu. Ule mtu kumfanya kuwa rafiki yako, ule mtu kumfanya kuwa msaada. Mungu anakuwa anaangalia. Yule anakuambia hivi, aseme angalia kikombe cha maji ya baridi unayempa mmoja wale wa wadogo hao. Sijui kama mshasoma hiyo pale. Inakuwa Marko moja, nisoma Marko 9:41 mpaka 42. Sijui kama mnanielewa. Lakini na nafasi nyingine ni Mathayo. Aseme kile kikombe cha maji ya maji hawasemi nguo. Maji tu ya baridi. Tuseme kwa mfano kama vile tu mama mchungaji alinipokea. Si ndio? Hapa ningefikia wapi? Ningefikia hotelini. Si ndio? Sasa zile baraka singeziacha hotelini. Lakini sasa anasema hivi, hapana, nakupokea kwangu. Sana kama naingia kwake. Kama kweli mimi mbingu zinanijua, hazitamwacha huyu. Amen.
Amen.
Nitakumbuka ule mama alikuwa msafiri. Alikuwa angepokelewa na nani? Lakini huyu akajitenga akampokea. Kama mimi mbingu ziko pamoja na mimi, maana yake huyu amebeba ile baraka. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisikia mtu ni mbaya, usijiunge naye. Hautapata kitu. Hautapokea baraka. Utaishi kuteseka. Jiunge na Mungu, uangalie maono yako, uombe Mungu ndiye ananifunulia kuungana na watu wanaokujua. Kwa sababu nikifanya kitu kwa ule mtu nafanya kwa Mungu. Bila kwambia nilikuwa njaa ukanipa chakula. Kweli Yesu alikuwa njaa? Ukisoma Mathayo 20 25 mstari wa 31 mpaka 40, 30 unashuka. 25 unasoma 31 unashuka mpaka 40. Asa, nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Asa watamuuliza, mbona hatukukuona? Mmoja wa wadogo wale alikuwa ni mimi. Ndio maana katika maisha mimi naishi mwili yangu sipandake nitembee na mtu mwenyewe simjui maisha yake. Tunaona atanipotezea muda. Nitembee na mwizi, wataona kwambia ule mama anashakuwa mwizi. Tunaona anashakuwa rafiki na fulani. Ukiwa rafiki wa Mungu, ukisikia mtu anamuita mchawi, usiwe rafiki yake. Hata hajakuwa yeye. Jua atakusema wewe utaharibu huduma. Ule mama ashazoea na mama fulani. Mama fulani hakuwaki sawa tena. Unajua ule mama anasema ni mchawi. Ndio ashakuwa rafiki yake. Amjasikiaka na nini? Bandugu tuwe tunaulizana vizuri. Amen. Maisha yako huo unaangalia mtu ana sifa gani? Mwenyewe utazoea. Sifa za huyu mtu ni sifa gani ili nimzoee kesho nikaendelee. Kuna mwingine anamsema lakini ni uongo. Unajua huyu ni uongo. Tutapambana, tutaomba litapita. Kuna mwingine anamsema ni kweli. Achana naye. Hata wewe mama yako, mimi nasema hata wewe ndugu yangu. Nikishakusikia kwa habari mbaya, sitaki vyangu vya kiroho viharibike. Nitakuacha. Acha wewe ndugu, nakwambia bwana, huku ndugu kimwili. Kimwili tutakuwa tunakutana huko kwenye maeneo za kimwili. Lakini kwenye kiroho, a. Vikao vya kiroho vya kiroho. Lakini vya kimwili tutakuwa tunakutana kwenye vikao vya kimwili. Acha kunizoea. Jua tabia zako haziko sawa. Mungu atusaidie. Amen. Ndio maana katika maisha yetu tu tunaangalia sifa gani za watu. Hao wakasema sisi hapa tunapambana, hao wakasema hao wa Gibeon tunaenda kupambana, tuende tushirikiane na Yoshua. Wakishirikiana na Yoshua, falme tano zikasema sisi tunaenda kuwamaliza wa Gibeon, kwa nini wameenda kushirikiana na Yoshua? Nao wakamwambia Yoshua, kuna watu wanajitenga kutumaliza kwa sababu tumefanya ushirika. Yoshua akasema acha nimuite Mungu. Ndio kwa unasikia Yoshua alisema jua lisimame, likasimama kwanza asubuhi mpaka jioni. Mpaka akapigana vita, Mungu naye akashuka na mawe kwanza kuwaponda zile falme tano. Amen. Mungu akasema na mimi hapa ndapigana.
Amen.
Majeshi ya mbinguni zikajipanga na mawe. Ponda, kanyaga. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu kenye Mungu anakuwa anasikia wivu kama mtu wake. Ukigusa mtu wa Mungu unagusa Mungu. Ugusa tu mtu wa Mungu unagusa Mungu. Maana unaenda leta Mungu mwenyewe alikuwa anakaa.
Amen.
Kwa leo niwaambie siri. Watu wengi wamepotea. Ni mmoja kwa kama ndo anabakia na Mungu. Sasa kale kanabakia na Mungu, uende ukaguse na Mungu ashaona dunia imemwacha. Unamleta, anatoka mbinguni na miguu miguu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Sasa unaenda kugusa pabaya. Ndio maana Mungu alifanya hivi. Israeli ndio taifa anategemea. Hao wengine wote ni waabudu miungu. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanagusa madawa. Israeli ilikuwa inaitegemea kama itanitetea mdunia. Watu watajua Mungu kupitia Israeli. Hawa nao wanajitenga wawamalize. Na nimewaambia mwende mwamalize hawa kwa sababu ni waabudu miungu. Wakanani na watu wa Amori. Baua watu. Mungu akasema Yoshua usiogope. Kusalia kama mtu pamoja. Ndio hapo tulikuwa tulikuja kusoma sema hakukusalia kokote ka mtu. Hakuna aliyesalia. Ase falme zote wakaangamiza. Hakuna kama mtu kalisalia. Kote ponda na kukanyaga. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mara kwambia na Mungu akashuka na mawe. Ushaona Mungu anapigana.
Mungu wangu ilikuwa
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu na akaleta mawe akasema iko sawa utaweza. Asema kuna kanjia kalikuwa kanapita. Mungu na akasema njia inabakia wazi. Hawa babako huko wa Israeli. Hao wa Gibeoni wako huko wanapigana. Kumbe njia inabakia hapa katikati. Mungu akamwambia malaika na mimi usimame pale na mawe. Usipate njia ponda. Unataka kupiga piga. Jina la Bwana libarikiwe. Pigia Yesu mikono.
Amen.
Jina la Bwana Kuongoza ni Mungu, hakuna mwingine mwanadamu anaweza kuongoza. Mungu atubariki sana.
Amen.
Unasoma 9, unaenda tena kukumi, unaenda tena kukumi, utakuta mambo yako pale. 10 mstari wake wa 24, unapasoma pote tena, maana nikurudisha kule upate namna utajua kujifunza Mungu ni nani juu ya mwanadamu. Mungu atubariki.
Amen.
Unaposoma 10:11 pale Mungu alishuka na mawe.
11.
Yoshua 10:11 utakuta Mungu alishuka mawe naye akapiga mawe ya barafu, kwa sababu tu amponye hatua anayotaka kugusa, aguse Mungu. Mungu atubariki.
Amen.
Usiguse Mungu, usiguse mtu wa Mungu. Ule baba akaenda akaiba, akafika Yeriko akaiba. Na alipoiba alikuwa ni Akani. Israeli ikapigwa. Na ilipopigwa Mungu akakasirika. Tafuta aliyetuma Israeli anapigwa. Akamkuta Akani. Wewe ndio ulitumwa na haribisha taifa la Mungu, ndio uliiba. Ulienda kuta vitu kafichika. Mungu akasema kusema mkomoe watu wote wasikuwa wanaiba tena. Kwenda kupigana vita wasikuwa wanafichika. Mlete Akani hapa na mke wake na mtoto wake na mali zake na yule ponda. Na mke wake piga na mtoto ponda. Mtu mmoja anaenda chukua kitu, mtu mmoja tu. Hasira ya Mungu, maliza kizazi kiishe. Sasa kilienda kafanya mabaya Israeli akapigwa. Ndio kale unasikia kanji kahai kalipiga Israeli kwa sababu ya Akani kwenda kuchukua, kwenda kuiba kitu kenye kimoja kilikuwa mwele nchi ya Yeriko. Walikuwa wanazunguka ikaanguka, unasikia Yeriko ilianguka. Ndio akakuta jio moya, jio maana yake wanaita koti nzuri ya Kibabeli, akaipenda. Akakuta dhahabu akazipenda, dhahabu yani horo. Akasema nizivishike itanisaidia. Na hapo Mungu aliwaambia mpigane msiguse. Mnapogusa mlete muweke kwenye hazina yangu. Amen.
Amen.
Mungu atuhurumie. Ndio maana ukitembea na mtu mbaya atakuangamiza. Ndio sasa wakati ule baba anaona watu wanapigwa, anakasirika. Yoshua anasema kwa nini tulipiga nchi kubwa hizi? Hii hai nchi kidogo tunapigwa. Akararua mavazi kama kia analia. Si atakaki kushindwa. Apendaki kushindwa. Ndio maana unaona watu wenyewe walikufa mwinchi yake wadogo, lakini ukifuata taifa habari, Gaza yote haina kazi. Amepiga mpaka hivi sasa. Maki naongea kiasi, niko naongea vile ilipitika, lakini ndio napitika kwa sasa. Umoja wa Mataifa umesimama, bamesimama falme nasema ndapiga. Mlienda uwa watu wangu kwa nini? Kwa nini mlienda uwa watu wangu? Na watu waliua 1000 tu, lakini wewe uangalie. Inakuwa maelfu kumi zenyewe ziko zinaisha makumi na makumi. Lakini wanaambia wanyamazishe vita, anasema ndapiga mwenyewe alichokonola nani alitugusa sisi. Sikia wivu ya Mungu wako. Kama kweli unamwamini Mungu wako, hauchangaki. Kila sasa nyinyi mnachangaka Mungu na tumadawa. Ndio kibaya kwa watu. Tena naomba Mungu na vingine anaweka pembeni. Mwa mnawazaka madawa tu ni ilinzi. Madawa iko ilinzi tu. Hata imayani mnataka mnachua mnainamisha watoto. Mwenye aliamini hawezi kainamisha vile. Ni dhambi.
Mm.
Hiyo ndio nakwambia ni kweli.
Kuinamisha.
Hii madawa mnaenda mnakamata mnainamisha watoto.
Mtoto anagonjwa na mwinamisha.
Mtoto anaona mnainamisha mayani mnavuta mnacho. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu.
Takuwa ndio mbele na
Watu wabashatubu wakalia. Mimi mwenyewe hapo. Mtoto aligonjwa kile kenye kile kina kiparangumu kinakamataka hapa. Wakoto wanaita kishekera. Na wengine wanaita kama kiparangoma kama kiparangoma. Ni mtu mmoja akaniambia hivi, uchukue katozana.
na mayani ya.
Hii yani inataka maziwa.
Makatoza.
Nipakale mtoto pale. Nikamwambia mtoto ukamate hii upakale hapo. Na lala Mungu ananiambia we na wafumu waganga wa kienyeji pamoja. Nikasema sio tu alisema asema manake hivi unafundisha mtoto au anategemea mayani. Asimtegemee tena. Hauna nguvu za kukemea kikaisha. Akasema maombi itakikemea kitaisha. Ndio. Tena hapo sema kwa jina la Yesu kitaisha. Na nikatema kwa jina la Yesu kikaisha. Nikasema mbingu nani ataingia sasa? Mbona mbingu ziko ngumu?
Musicien sasa.
Nikalala tena usiku na mkaa asubuhi, mtoto wa dada yangu anakia ananiambia mama, niko Sasa dawa inatoka wapi? Kijana mwingine anatokea ananiambia, mama, kama iko na sumu, mimi kuna dawa ya kutoa sumu. Wapi? Ndapanda kwenda kuichuma. Nikasema nenda uchume basi uniletee.
Niwe huko Mungu.
Ule mvulana anaenda, mimi sikulota. Mwenye alilota ni tasa mimi naombeaka. Yana lala, Mungu anambia njoo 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 nikupeleke. Ule muombaji na kuombeaka njoo ameenda kwa waganga wa kienyeji, ameenda kwa fumu. Akaona niko mkanjia anaenda kwa fumu, mie huyo. Nikaacha njia kubwa, nikaingia mkanjia kadogo. Tunaona naenda. Anaenda wapi? Na anaenda kwa waganga wa kienyeji, anaenda kwa mfumo. Huyu anaenda kwa wafumu, ule wa tumbo wazi huyo. Ule wa tumbo ndio anaenda. Na ndio mwombaji mko na kuombea mtajibiwa mahitaji. Hakuna mahitaji yako anaweza kujibiwa.
Fikiria.
Akaamka asubuhi. Anakafungula mlango, akasema hapa kama siampata mama Rasheli mpaka nifike kwake. Piga hodi anaingia. Mama Debora, ulikuwa wapi na wewe? Mimi niko hapa tangia jana sijatoka. Wewe nilikuona unaenda mwaganga wa kienyeji huko mkanjia, unaenda kwa mfumo. Siaenda kwa mfumo. Siaenda dada. Huyu unaniona tangia jana hivi siawahi onana na mfumo. Tangia tumbo yangu ilipasuka mpaka hivi. Kananiambia usiku wananileta. Wananiambia twende tukuoneshe kwenye muombaji na kuombea kwenye anaenda. Ndio hiyo anaenda kwa mfumo. Nikaona huko mkanjia unaenda kwa waganga wa kienyeji, ukaacha njia, ukaingia mkanjia kadogo, mjia kwa mayani mayani na unaenda. Nikasema ya Mungu anisamee. Kuna mtoto mmoja alisema kama mtoto yuko anauma sumu, ndio mwenzake akasema hivi, mama mie ndaenda mchumia dawa. Nikamwambia aenda lete, nilienda. Mungu nisangaza lia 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 lia. Mungu akaniambia nishakwambia hizi nzambi tatuma watu wa mingi watakosa paradiso. Sasa ndio nilikuwa najiuliza nani ataenda? Na wa mahitaji mengi hayajibiwi kwa sababu ya mzambi mdogo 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 mdogo. Sasa niwaambie siri, Mungu yeye anaonaka kama wewe ukishaanza kuona kila kitu utaambia mwingine hiki kitu kimeniponya, anakuwa sawa vile ndio Mungu. Sijui kama mnanielewa. Inakuwa sawa vile ndio Mungu kwa naenda, maana unaanza kuonyesha hiyo dawa uende na wewe utume habari. Sasa Mungu anaona hiki kitu Wakristo watakiabudu. Ndio maana waliookoka kabisa kabisa, bimoyo mko mnaweka, mko naweka mbali. Kukiona natunzisha mtoto na dawa ya kizungu inaruhusiwa inakatala, acha. Wewe ni mnaziri. Kuna mtu anaweza kuvifanya, ndiyo mbingu hatakasirika. Lakini ukifanya Mungu anakukasirikia. Anasema umeweka matumaini kwa mwanadamu kuliko kwangu. Acha sasa uone. Mungu atuhurumie. Jaribu ingine. Jaribu ingine. Mimi nilizaliwa, sikujua, nikakomala, nikakuwa mkubwa, nikaanza uhubiri. Nishaanza uhubiri na tumbo, Mungu ashatendea maajabu, tumbo ishapasuka. Nalala. Mungu ananiambia uko mhubiri, lakini kitabu cha uzima humo ndani. Usitaki kupotea. Nikasema kuna nini? Akaniambia, angalia, siku ulizaliwaka, wazazi wako walienda chuma dawa. Unazaliwa kwa katoto kadogo, bakakunywesha njoo wewe uishi usifariki. Ukanywa ile dawa, ulikuwa mtoto ukujua. Wakati walikunywesha nikaandika jehanamu. Kizazi kimekupotea. Lakini kwa sababu unanitumikia kwa moyo na maumivu unaoishi nayo, leki kidonda kuuma kila siku. Nenda utafute mchungaji akuombee nikuvute huko. Jamani, mbingu haiko kulamka tu ndaenda mbinguni, ndaenda. Angalia na namna maisha yako yalivyo, uangalie kama mbingu ni yako kweli. Nikasema kweli ni kweli. Kaniambia lamka kwanza uende kutafuta mchungaji. Katafuta mchungaji nikamwongelelea, nikamwambia mimi sijui. Akaniombea sala ya toba nikarudi. Nikakuwa najiuliza, siku moja dada yangu akatoka, alikuwa vijijini. Yuko nako anaishi, akasema naenda salimia mdogo wangu mjini. Anafika na mimi namuuliza dada, kabla sijamaliza kila kitu niambie namna nilizaliwa. Jua ndio mkubwa na nini mlitendaka kitu gani wazazi uliona? Akaniambia vile vile. Akaniambia ulizaliwa wazazi wetu walikuwa hawajaokoka. Walizala mtoto wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume, wa tatu wa kiume. Kisha wakazala huyo dada yangu. Bakazala mwingine dada yangu akafariki. Mama kuzaa tena mwingine mtoto wa kike, akazala tena mwingine wa kiume, akazala tena mwingine wa kiume. Njoo kuja kunibeba mimi mimba yangu akanizaa. Sikuwa ananizaa. Wanasema hata katoto katakufa. Tuli mwingine dada naye alikufa na atakufa. Tufanyeje? Hatafuta dawa, hii dawa ya mayani. Akasema tumpatie hii ataishi. Zile mapepo hazitamweza.
Kunywesha mimi nilikuwa naona niko mtoto wakakunywesha dawa. Wewe Mungu anaenda kuambia hivyo vyote. Nikasema ananiambia kisa ananywesha dawa na akaniambia namna siko kitabu cha uzima hata nihubiri sitaenda. Akaniambia hataki nipotee niende nitubu. Dada, kumbe kama na wewe ulijua kama alikunyesha madawa, nenda tu ya madawa ya kienyeji. Kama unapenda kwenda mparadiso. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio hapo mimi naambiaka watu hivi.
Amen.
Mbingu haiko kulamuka tu utaenda mbinguni. Wenzetu walimiliki nchi, walijiteka na mambo mengi. Kusema miliki nchi ya dunia hizo haziyakuwa mbinguni. Sasa sisi kwa leo tunapambana na shetani tumiliki nchi ya uzima wa milele. Na hii nchi ya uzima wa milele ndio mbaya. Banakwambia chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Uniambie sasa. Mungu atuhurumie. Ndio maana maisha yako na maisha yangu mimi na wewe tupambanie paradiso. Mimi hapa nipo, sijali watu wanaongea, sijali watu wanasema. Kuna mtu anasema kakale kama mama kafrimasoni, kale kama mama katumbo wazi nikakufa. Sijali. Mbingu ndio tunaenda nao bongo yako utanionaka tena utengeneze. Hakuna siku utanionaka tena. Utengeneze kwa utanikuta wapi? Mungu tuko na kuwekea tu vitu. Mtu mmoja nilikuwa nikiimba yangu kwaya naimba nikitunga nyimbo anaanza nisema sema. Hiyo nyimbo ya Kiflero nachanga mkiluga. Kiswahili amwache hiyo. Nikashinyamanzia kama nikaenda mwinjili. Niko yangu mwinjili Rwanda, nasikia wananiambia fulani alikuwa na mimba amefariki. Nasema Mungu usingeacha aishi. Sikukumbuka namna alikuwa ananipiganisha manyimbo. Kwa kaka. Mimi niko Rwanda niko nahubiri. Na kia lala kadoka kausingizi kapata hapana nitokee. Namuona anatokea anabeba mtoto wa kilema mkononi. Huyo mtoto wa kilema kinywa kiko hivi. Ni kitoto kigaso kikubwa kikubwa kivulana. Anakibeba hivi kinatoa manani. Sasa vile mtu wa mwenyewe Yesu kisha anakuwaka na makamasi na mengine. Anabeba. Kisha nikamuuliza, huko huko. Aseme niko. Nilibakia natoka, nimeshaondoka. Lakini mbinguni sitaingia, parapanda kilia sitafufuka. Nikamwambia wewe mwimbaji mtena mgongaji. Wewe mgongaji hutafufuka kwa nini? Aseme si nilibakia kana kutafuta kuonekana tena. Kama ulibakia unanitafuta sikuonekana tena, ndio hutaingia mbinguni. Aseme ndio, parapanda kila sitafufuka. Nikamwambia huwezi uwezekana wewe ndio mgongaji ulikuwa unagonga na wenzako. Nikaona mikono yangu nilikuwa kana manaita parachichi avoka. Ilikuwa kubwa. Nikasema hii avoka nikitupa kwake ikimkamata tu atafufuka, mwenyewe atafufuka. Hapo niko naelewa siko hapo, tushakumbatiana tunaongea. Kumbe mwenzetu ni mufu. Nikachukua sasa ile wakati kuna niona sitafufuka, acha nikumbatie, ndio akaanza tena nyuma nyuma. Sitafufuka mimi, mbinguni sitafufuka, sitaenda. Parapande kilio. Mbona ulikuwa ushanikumbatia? Nikamsogea tena karibu nyuma. Nikamwambia kuna nini? Asa nilibakia naondoka ukukua sikukuona. Nikasema hapana. Nikanyanyua sasa anakuwa mbali kidogo. Nikanyanyua ile nani ile tunda. Nikamtupia, nikasema ikimgusa tu parapande kilia atanyanyua, atafufuka na yeye. Nikaitupa wapi? Ikaenda pembeni. Ile sasa ilienda pembeni akapata naingia mlongo na akale kakilema bote wa mlongo kafunga. Nikashituka nikaanza nikakumbuka. Mwenzetu nilikuwa nikufundisha nyimbo kwa yangu. Anakuwa ananungunika hizo nyimbo za mama Debora nazo. Mwache hizo mlete zingine. Kaile ndio nikwazisha Mungu. Kaka nikosa sasa ni anombe msamaha. Nikaangalia. Ndio maana mimi sipendaki niwe na kinyongo na mtu. Nikakumbuka nikasema kweli mwenzetu anapotea. Hatukuwa tunakasirikiana vile tu kukasirikia tu manyimbo. Mungu akapata naona kama wewe ulikuwa kikwazo mu huduma zangu. Mungu atuhurumie. Katika kuomba Mungu tuwe tunapambania nchi. Wenzetu wanapambania kiki nchi ya dunia. Sisi kuna nchi yetu tunapambania nchi ya mbinguni. Amen. Hiyo nchi tutaingia, tutaruka, tutaimba.
Amen.
Hakuna ingine nchi kama hiyo nchi. Ni hiyo tu. Asikudanganya hata mtu awe na mamilioni duniani. Hatosikia anakuwa na majumba na magari, asikutishe. Tunapigania nchi mpya yenye watu watajuta kusema ningejuaka. Ningejua ningeingia katika mji ule. Lakini kwa sababu mwanadamu alishindwa kutunza utakatifu wake, na ndio maana kupotea. Amen.
Amen.
Kichwa cha neno kuna kwambia hivi, Mungu anaweza kukupatia kitu. Jikaze.
Ombea ukishikilie. Ndio kichwa cha neno kwa kwambia hivi. Mungu anaweza aliongea na kufanya hivi, lakini omba. Kwa sababu anapoongea shetani naye anasogelea.
Yes.
Ili kile kitu chako usikifikirie, lakini kiombee. Mimi kuna siku nilalaka niko naomba na kuyajikuta mtu mmoja mara kwanza anza kuhubiri Injili. Mungu ananiambia utahubiri Injili. Nishajiandaa kuhubiri Injili, nishachukua barua naibeba kwa mchungaji. Mchungaji anaandika makaratasi, anaandikia makanisa zilikuwa tatu. Kulikuwa Mobeteli, Kimanga, kulikuwa Songo. Kulikuwa ingine kanisa moja ya ngambo ya Kalundu hivi. Zile kanisa zilikuwa tulikuwa nne. Nalala, nasubiria, hakuna watu. Nasubiria, hakuna kuniita. Sasa mbona sijaitwa nihubiri? Mungu atuhurumie.
Amen.
Wakati nasubiria, nakiona usiku nikasema niingie mafungo. Ndaingia mafungo siku mbili. Unauliza Mungu, ahadi sasa uniambia ndahubiri, mbona sijahubiri? Nalala kwa usingizi kadhaa, unakiona hapa hapa kuzimu, hapa katikati kuna pasuka pa. Kwatokea mtu mwanaume mnene, mrefu. Ana bakuli nzuri yenye sijawahi ona dunia. Imepambwa, inawaka. Ule mtu akaniambia hivi. Ule mtu akaniambia hivi, hii ndio bakuli yako. Mungu atuhurumie. Hii ndio bakuli yako. Si Mungu alikuahidi utahubiri? Nikasema, nikaitika ndio Mungu aliniahidi nitahubiri. Mungu atuhurumie sana. Kisha akaniambia kama Mungu alikuahidi utahubiri, mimi ni shetani.
Tena ukate.
Hautahubiri. Hii nani hii bakuli ndio ile injili yako. Na ndio mko baraka zako. Hakuna siku utahubiri yako. Nimeenda kwa wale wachungaji nikawafunga fahamu, wasikukumbukake wasikulipe. Na akaniambia utakoma utahubiri. Akachukua ile bakuli akaiweka hapa mtumbo. Akalalia tumbo, mlongo ukamfunika. Akasema bye, naenda. Hautahubiri yako. Hiki niko nakwambia ni kweli. Ndio maana nakwambia hivi. Wewe kama Mungu aliahidi ahadi juu yako, keshea ahadi yako ili Mungu aitimize. Nikashituka nikamwambia Mungu, kidonda kinaniuzi, silalaki.
Tena ukate.
Kweli na sitahubiri na sitashuhudia huu ushuhuda. Kumbe kwa sababu sitashuhudia, Mungu atuhurumie. Kumbe cha kufanya hapa ni niache. Jua Mungu kosa unashindwa. Mwache tu, mwache, mwache. Kisha sasa nilisema vile, wakati nilisema vile nikasema basi kama vile Mungu unasema neno kama sitatumika, na mimi naliacha na sitatumika. Nikasema niliacha. Mungu atuhurumie. Nilipoongea kama niliache, Mungu naye akasema hivi, na mimi nataka nifungue. Fanya mafungo siku mbili bila kula bila kunywa. Kaniletea, akaniambia nitakuletea mwingine mtu kutoka mbali kuja kufungulisha Injili. Utahubiri. Funga omba, funga omba. Katokea mwingine mama Bukavu. Huyo mama Bukavu naye anijui. Kuniona tu. Nikamwambia, akaniambia unafanya nini hapo kwa kanisa? Nikasema hivi na hivi. Unaishi je? Naishi tumbo wazi. Tumbo wazi je? Kidonda kiko wapi? Unaweza nionyesha kukiona kwanza alia. Ushuhuda wa hivi unapaswa kwenda kudunia watu wamjue Mungu. Tumbo wazi, hauufe, unakula, afya nzuri na chakula inapita na ufariki. Unakaa kaa tu. Nikamwambia wachungaji hawajaniita. Aliwaendea na kidonda kyangu. Naingia kwa huyu mchungaji ananiambia hivi, toa tumbo. Naambia mama, toa tumbo aone kidonda. Ule mama huyu.
Eh?
Niko kwambia.
Uongo.
Natoa tumbo naacha, natoa nani? Nguo naacha tumbo wazi. Anaambia mchungaji. Mchungaji anafanya, ni kidonda kia ajabu. Sasa, tulikatala utampokea. Mungu anasema atatoa kidonda hapa, atakiweka mtumbo yako.
Sawa.
Mchungaji hapana, siku ya ojo hubiri hapa. Ojo hubiri siku ya kwanza siku ya kesho na siku yake na mpaka Jumapili malizia mkutano.
Ataogopa kilonda.
Makanisa yote zikafunguliwa. Unaona kama singekesha, singefikiria.
Mm.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ningekuwa nasema hivi, mie wachungaji ni babaya, hawapokeanaki.
Eh.
Kumbe wachungaji wamebaiba fahamu. Tunaona kwa sisi wahubiri na waombaji tunasema tena wachungaji. Kumbe haiko hapo, shetani kwake anawacheza, anawaima ikale kwa upendo kwa wale waombaji na wale watumishi. Sasa unasema mchungaji mpagani huyo, mwache na upagani wake, akwaka na jali watu. Kumbe mwenzako anajibasha Amen. Ndio maana katika maisha yako kesha yake yenye kitu Mungu aliandaa juu yako.
Amen. Yes.
Usikiache. Usikiache. Maana kikeshe, kwa sababu vita tunavyo si vita vidogo, ni vita vikubwa. Kesha mpaka uhakikishe kitu kyako Mungu anakiweka vizuri. Kama Mungu alikwambia mtoto wako nakubariki, ombea ile baraka. Alikwambia nakuinua karama, ombea karama yako. Amen. Alikwambia nitakuinua watoto wako, endelea kuombea wale watoto. Kitu kenye mtajua, ukishaona mtoto wako wa baraka, huyo mtoto anagonjwa gonjwa. Ukishakuwa na mtoto wa ahadi, mwenye atainua familia, hakuwa na amani. Kidogo katoto kanagonjwa, kidogo katoto kanagonjwa, hakana amani. Juu shetani anaona kama katoto tukakiishi duniani. Vitu vyetu wote hapa kama mama katainuka na nyumba yao itafufuliwa. Kumbe mfinye mkaue kale katoto. Ndio unaona tena mtoto anaumwa, kesho mtoto anakuwa sawa. Wewe mtoto wao ponaki. Mtoto ataponaje? Na vita viko juu yake ni vingi. Mungu atusaidie. Kitu kenye Mungu alikupatia, ahadi Mungu aliahidi kwako, baraka Mungu alikuwekeaka, ipambanie ifike.
Amen.
Usilale, usitegemee wanakuombea, omba na wewe na wakuombee. Amen.
Amen.
Na usinapopambana ukiwa na muombaji aliko nyuma yako anakusaidia. Usivute namba yake na kama wewe hujafika mwisho. Unaweza kuwa na hitaji kubwa, ninaisha leo. Ah, mahitaji yangu ushajibiwa. Haujui kama kesho kungani nyingine mlima. Ushavuta namba za ule muombaji. Utamtafutia tena wapi? Naona wiki. Wanakwambia hivi, dumisha uhusiano na mtu. Sasa kama alikusaidia kwa maombi, kuna shida tena itakuja, utamtafuta. Lakini wengine, nilikuwa na mlima, mahitaji yangu jibiwa, nilikuwa tasa, nimebeba mimba, vuta na namba.
Amen.
Nilikuwa mimba kwenda kuzaa operation, sitaki tena operation, vuta na namba. Nilikuwa na mahitaji ya kuombea kwenda Ulaya, hivi sasa nimeenda Ulaya, vuta na namba. Unadhania kama Ulaya haiko mbingu, utafika Ulaya shetani anafinya. Zile namba zinaenda ili kuchanga Mungu utatoa tena. Shetani anaanza kuambia utaona. Tembeza gari, naacha barabara naenda tembea mpole. Mtu anagonjwa akili.
Sawa.
Utatafuta tena ni muombaji wapi? Hakuna. Ndio maana nakwambia hivi, tunza uhusiano na mtu kwa sababu magumu yako mengi dunia. Amen. Ili upambane mpaka kieleweke, uone kama tutashinda.
Amen. Uh-huh.
Jina la Bwana libarikiwe.
Uh-huh. Amen.
Tupambanie uzima wa milele. Wenzetu walipambania Kanani ya dunia, sisi tunapambania Kanani ya mbinguni tuingie.
Amen.
Hata leo mko hapa, najua mwe wote mko hapa Zambia mnapambana mwende kwa Ulaya. Ulaya kwa ndio mbingu, Ulaya ni dunia kama hii. Na ina udongo kama hii udongo.
Yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tupambane siku moja tena tunaweza tukakutana kama tutakutana duniani.
Amen. Yes.
Tuonane wapi?
Mbinguni.
Huko mbinguni. Mungu abariki maneno yake na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa jambo hili baba yangu. Tunapambana tuone kama tutashinda jaribu na kila ahadi uliyoahidi mama, ukaahidi baba, ukaahidi huyu, ahadi yake uache fike kama vile Mungu pendavyo. Ahadi ya kila mmoja uache fike, kila mmoja na ahadi yake, kila mmoja na mlima wake, lakini ahadi ya kila mmoja ifike. Shetani asipate nafasi ya kuzuia ahadi ya huyu mama, ahadi ya huyu baba, ahadi ya huyu dada, ahadi ya kijana, ahadi ya mtoto, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, tuna mambo mengi. Acha Roho Mtakatifu asimame pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Mbarikiwe.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mtu amepokea sehemu yake. Kubarikiwa tu ni shetani.
Shetani.
Lakini maneno ya Mungu amekuja kwa ajili yangu, kwa ajili yako, upambanie ile ahadi yako.